Wazee wanasema hivi, kuna watu watatu ambao ukitaka kuwashauri inabidi ujipange, na wakati mwingine inakuwa ngumu sana kuwashauri watu hawa. Wa kwanza ni mwanaume mwenye pesa. Mwanaume mwenye pesa kwenda kumshauri, ujipange vizuri sana, ujipange, ukae chini ujipange, unaenda kumwambia nini? Wa pili ngumu sana kumshauri ni mwanamke ambaye amependa. Kwa Kiingereza unasema a woman in love. Yaani huyu inabidi ujipange kweli. Nakumbuka vizuri hata mama yangu alikuwa anawashauri baadhi ya dada zangu waachane sio na watu fulani na watu fulani, lakini wale ambao mama alikuwa anawaambia waachane nao ndio waliowaoa. Kwa hiyo kumshauri mwanamke ambaye yuko kwenye love sio kitu kirahisi. Mtu wa tatu ngumu sana kumshauri ni mwanamke wa Kiafrika ambaye anamwamini nabii wake. Yaani utatumia nguvu hapa. Au mwanamke wa Kiafrika ambaye anamwamini mganga wake wa kienyeji. Yaani tutapiga kelele, tutahangaika, lakini nakutakia siku njema.